Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Victoria Media TV, tunatoa salamu zetu popote pale mlipo. Matumaini yetu ni kwamba wazima wa afya. Na leo uko nami Sofres Imata, mtangazaji wako kila siku, ambaye nazidi kuletea habari za kweli kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Victoria Media TV. Hivyo jiunge nasi ili upate kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za ukweli kabisa. Karibu.
Okay. Liwa, mama batanga pona liwa. Lumbe lumbe tokolata bere bere. Kalumbe lumbe tokolata bere rouge. Kalumbe lumbe tokolata bere rouge. Liwa, mama batanga pona liwa. Liwa, mama batanga pona liwa. Kalumbe lumbe tokolata bere rouge. Kalumbe lumbe tokolata bere rouge. Bayebi nano biso te. Bayebi nano biso te. Bayebi nano biso te. Petit formé, commando. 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 Petit formé, commando.
Commando.
Petit formé, commando. Petit formé, commando.
Just formé commando.
Petit formé, commando. Petit formé, commando. Petit formé, commando.
Je suis formé commando. Je suis Commando.
Commando. Petit formé, commando. Petit formé, commando.
Komanga mangate. Commando. Je suis formé commando.
Petit formé, commando. Petit formé, commando.
Sere.
Yo.
Majeshi. Sikawa nde tokomi na ngonga ya kobongisa biloko toyaki tosala. Il faut tosala biloko moko ntango ata mokili mobimba ya kotala yango baloba te bazali ba jeshi formé, ba commando. Tosala nano arrangement ya bien. Cercle kele lobi cercle ile nzo image yenyewe taenda ku gouvernement bayo wasema AFRP isha kamilika. Munasikia? Tupika rioge rasonde. Wogoninde kalo na spécialement na bataleta hapa, tuko naenda ku harmoniser bitu nyewe tutafanya. Muko nasikia?
Tuko nasikia vie.
Tuko naenda ku harmoniser bitu nyewe tuko nafanya kwa msasa, batu bataona hata yao bayo wasema keno benye balifanya iko batu nyewe iko na akili. Tunasikilizana?
Sawa mzee.
Si kama pale nyuma. Ngai nalobi boye, tosala nano mwa rioge oyo nyonso oyo tozwi liboso ezali zero. Sikoyo nde tozokende kosala biloko ya bien parce que tozolase yango na miso ya monde mobimba. Alors biso tozali na position ya faiblesse te, il faut to harmoniser yango quand même, elakisa keno bazali ba commando. Très bien. Yango. Benda, benda yango, benda, benda. Bokende pembeni te, il faut image ezwa bino. Tozwa rai ya biso na carré. Oh. Kaba mkutane pale, mkutane, msiache distance. Njo sikamate image ya bien. Njo tukamate image ya bien. Okay. Okay.
Bagarde baza kaka na côté nsima moke. Garde na ozotala position na yo, soki ozotala na position obe oyo azali kotala na position église anglicane, oyo akotala na position Nyamawali, oyo akotala na position kuna. Okay.
Babi tosala rionge, tosala cercle, cercle.
Cercle, tosala mwa
Tosala cercle, cercle, mwa rionge ezala.
Sikoyo bino bagarde bopalangana, bozala concentré esika moko.
Topusana nde pene pene. Rionge bo image emona.
Tosali biloko moko ya bien na côté nsima.
Aha.
Tosali biloko moko ya bien na côté nsima. Bagarde mupanue mufa bitu ya usifichame.
Sawa.
Usimama ku position yenyewe hata kama wanatupa kamera na inakukamata.
Sawa. Rionge, rionge, tosala rionge, cercle ezala. Image emona.
Ok. Une fois so tosilisi yango.
Tuelekee wilayani Fizi, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mapigano makali yajiri asubuhi ya saa 12 ya Jumanane Julai tariki 15 mwaka wa 2025, ambapo waasi wa Twirwaneho na RED-Tabara wanaodaiwa kuwa washiriki wa M23 AFC wamekuwa wakipambana na wazalendo wa CPLC Barfa Bebe wanaoongozwa na Luteni Jenerali Ngoma Nzito. Mapigano haya yanaendelea kusababisha wasiwasi mkubwa katika eneo hilo ambalo limekumbwa na mchafuko kwa muda mrefu. Na tuelekee huko Beni, mji mkuu wa muda wa jimbo la Kivu Kaskazini, kulishuhudiwa maandamano ya ghafla na yenye hasira siku ya Jumatatu Julai tariki 14 mwaka 2025. Maandamano haya yaliendeshwa na wajane na mayatima wa wanajeshi yakifuatilia uvamizi wa AFC bar M23 katika mji wa Goma. Lengo kuu la maandamano hayo lilikuwa Nyamwisi Boulevard na Juni 30 Roundabout, maeneo maarufu katikati ya mjiji. Kupitia malalamiko haya, wategemezi hao wa kijeshi walionyesha wazi kufadhaika kwao na hali ngumu wanaokabili katika eneo hili la vita. Walilalamika vikali kuhusu kupuuzwa na mamlaka ambayo wanadai wamezuia mishahara ya waume zao kwa muda wa miezi 7. Waume hao wengi wao waliangukia mstari wa mbele kupigana na dhidi ya waasi wa M23. Mmoja wa wanawake hao hailalamika akisema, kwa muda wa miezi 7 sasa bado hatujapokea mishahara ya waume zetu walioangukia kwenye uwanja wa heshima. Daima tunaambiwa kuwa pesa zinahifadhiwa katika ofisi ya ukaguzi mkuu wa FARDC huko Kinshasa. Tunateseka sana, alisema mjane huyo. Hali mbaya ya maisha na wito kwa serikali. Wengi wa wajane hao wanasema wanalazimika kulala nje wakiwa wameachwa kabisa na serikali. Ili wapate kuishi, wanalazimika kutuma watoto wao kuomba homba mitaani. Ili kula, watoto wetu wanapaswa kuomba, alisema mjane mmoja, akifafanua kuwa tayari wameshuhudia vifo kadhaa kutokana na njaa miongoni mwao. Baadhi ya wanawake wanakufa kwa njaa. Heshima ya nchi yetu ambayo waume zetu walijitolea maisha yao imeshushwa, alilaumu mwanamke huyo. Hali hii imelaaniwa vikali na waangalizi mbalimbali ambao wametoa wito kwa serikali ya Kongo kutimiza wajibu wake. Mwangalizi mmoja alitoa maoni akisema ya kwamba ni jambo la kufedhehesha. Wanawake hawa wameachwa katika hali yao ya kusikitisha mbele ya mamlaka husika ambao hutazama mbele msaada katika jambo hili likiendelea. Mamlaka lazima ichukue hatua kwa ajili ya taswira ya nchi yetu, kwa sababu hali hii inahatarisha kuathiri hali ya askari. Kutokana na hali hiyo ya mvutano, askari wa FARDC waliongeza uwepo wao kando ya barabara ili kujaribu kudumisha utulivu wa umma. Je, una swali lingine kuhusu hali hii au matukio mengine yanayoendelea Kivu Kaskazini?
Hali ya ukosefu wa usalama imeongezeka kwa kiasi kikubwa katika Ziwa Kivu lililopo kati ya Goma na Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wavuvi wa Goma ndio waathirika wakuu wa wimbi hili jipya la uhalifu. Shamavu Ezekieli, rais wa wavuvi hao, amefichua kuwa katika kipindi cha mwezi mmoja tu wamepoteza zaidi ya dola 50,000 za vifaa vya uvuvi ikiwemo injini na nyavu vilivyoibiwa na watu wenye silaha. Zaidi ya hasara za mali, uhalifu huu umesababisha pia kupoteza maisha ya binadamu, ambapo baadhi ya wavuvi wameuawa na wengine kuzama majini wakijaribu kutoroka. Katika harakati za kutafuta suluhisho, Shamavu Ezekieli amethibitisha kuwa wamekuwa wakiwasiliana na mamlaka za AFC bar M23. Wanategemea kupata majibu chanya kutoka kwa mamlaka hizi hivi karibuni ili kukabiliana na changamoto hii inayoathiri wavuvi. Ni muhimu kukumbuka kuwa mara nyingi wavuvi hawa wa Ziwa Kivu wamekuwa wakilaumu watu wenye silaha kutoka nchi jirani ya Rwanda wakishiriki katika vitendo vya uhalifu vinavyoendelea katika ziwa hilo. Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Victoria Media TV, tunakushukuru sana kwa uwepo wako wa kufuata habari zetu za asubuhi ya leo tariki 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Ulikuwa ukisikiliza Victoria Media TV, ulikuwa nami Eloba Sofris Imata, mtangazaji wako wa siku zote ambaye anazidi kukuletea habari za ukweli.